Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami na kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa yatakayokufanya wewe ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema rafiki wa Yesu, na tuko tunaangalia swala la ondoleo la dhambi, na tumekuwa tuna wakati mzuri kabisa. Lakini kabla sijaendelea, nitoe shukrani tu kwa ajili ya wale wote ambao wanahamasisha wengine kuweza kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli. Kazi yenu ni njema. Kumbuka, unapofanya hivyo unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo lina sura mbili. Moja ni kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, na mbili kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Kristo. Hivyo kila mara unapohamasisha watu wasikilize ama wafuatilie vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba umetimiza kwa vitendo kile ambacho Bwana Yesu amekuagiza. Kwa maneno mengine, umekuwa mtii, na Biblia inasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini pia unapochukua hatua wewe mwenyewe na kwenda kuwafundisha wengine na kuwashirikisha, pia vile vile nawe unakuwa umetii. Nishukuru kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana. Na kwa wale ambao hawajaanza kufanya, basi chochea pendo la Kristo kwa kufanya maombi kwa ajili ya wengine. Na washukuru pia kwa ajili ya wale ambao wanajitoa kwa fedha zao kwa ajili ya kusapoti vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, ili kufikia na kugusa na kubadilisha maisha ya watu wengi zaidi. Na kama hujajiunga katika grupu la WhatsApp na ungependa kujiunga grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, basi ningekushauri tuma ujumbe mfupi, omba, andika tu niunge, alafu utaungwa. Namba ni 0764 500 242, 0764 500 242. Na ukifanya hivyo basi utaungwa na mafundisho utakuwa unayapata pia kwenye WhatsApp ili uweze kusikiliza tena na tena na tena. Namba ni 0764 500 242. Nikumbushe tu kwa wale walioko mkoa wa Arusha, kuanzia tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 tutakuwa tuna semina mkoani Arusha, sehemu inaitwa Chama pale Tengeru. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu alafu ukaweza kupewa maelekezo zaidi. Ni bure, wala hakuna kiingilio chochote, hakuna fedha yoyote ambayo inahitajika, ni mguu wako tu wewe mwenyewe uhakikishe umefika pale, basi tunakuwa na wakati mzuri. Hivyo basi mimi pamoja na Roho Mtakatifu tunakualika, Roho Mtakatifu na mimi tunakualika uweze kuhudhuria katika semina hiyo. Kama uko katika mkoa wa Arusha ama uko katika mikoa jirani kama vile Manyara na Kilimanjaro ama na kule Tanga, basi hebu tia katika kalenda yako na ufanye juhudi ya kuweza kufika. Hata kama huwezi siku zote 8, basi wala unje hata siku moja. Nitafurahi sana kama nikikuona sura ukaniambia, bwana, nafuatilia vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio na niko mkoa fulani, basi tukajua nani yuko wapi. Kufahamiana inapendeza zaidi. Basi baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu. Tumekuwa tukiangalia kwamba Yesu Kristo anapenda, anafurahia kuwa rafiki na sisi, na tuliona, twende moja kwa moja katika Yohana 15, tuliona kwamba saa nyingine watu wanapata shaka unapowaambia kwamba Yesu anataka kuwa rafiki yao, kwa sababu anasema mimi ni mwenye dhambi, anasema mimi sijaokoka, mimi sina uhusiano na Mungu. Na tukaona yes, Bwana Yesu anasema katika Yohana 15:3, 13, anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na tunaona Bwana Yesu alipotoa uhai wake, aliutoa uhai wake kwetu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na kwa maana anasema kitendo cha yeye kutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine ni inathibitisha kwamba ametoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na kwa maana hiyo Yesu Kristo ana shauku, ana kiu, anataka kuwa rafiki yako. Dhambi yako, uasi wako, kutokuamini kwako hakumzuii yeye kuwa rafiki yako. Swali ni moja tu, je, wewe uko tayari kuwa rafiki yake? Na utakapomkubali, utakapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio tu kwamba dhambi zako zitaondolewa na zitakuwa zimetengwa na wewe, sio tu kwamba dhambi yako itaondolewa. Anasema kama vile mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu ametutenga na dhambi zetu, ama ndivyo ambavyo Mungu amenitenga na dhambi yangu. Kumbuka tuliona dhambi ni moja tu.
Dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Kumbuka, katika Agano la Kale dhambi ilikuwa ni kutokumwamini Mungu. Katika Agano Jipya dhambi ni kutokumwamini Yesu. Na utakapokuwa kwenye kutokuamini, maana yake ni kwamba Biblia tumeona inasema uko kwenye uasi. Na uasi ni dhambi. Na dhambi inatutenga na Mungu. Kwa hiyo rafiki, Mungu alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo afe msalabani. Anasema Mungu adhihirisha pendo lake kwetu sisi, Warumi 5:8, kwamba alimtoa Kristo afe kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ili nini? Ili sisi tuweze kupatanishwa na Mungu. Wakorinto wa pili 5:19 anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie watu makosa yao tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba miaka 2000 iliyopita mauti ya Yesu Kristo pale msalabani sio tu kwamba ilihukumu dhambi katika mwili na kuondoa dhambi, lakini pia kwamba ilifungua mlango wa mimi na wewe kuwa kupatanishwa na Mungu, kuwa marafiki na Mungu. Swali ni moja tu, je, uko tayari kupokea? Na tukaona kipindi kilichopita kwamba namna ya kupokea huo ilo ondoleo la dhambi na namna ya kupokea huo upatanisho na Mungu ni kwa kuliamini jina la Yesu. Kwa hiyo tupite kwenye ile mistari haraka haraka tujikumbushe, twende Luka 24 mstari wa 46 hadi 47. Luka 24 mstari wa 46 hadi 47. Angalia Bwana Yesu anavyosema baada ya kufufuka, anavyowaambia mitume. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo tunaona kwamba ninapoliamini jina la Yesu, dhambi inaondolewa. Ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Tuko sawa sawa? Dhambi, ondoleo la dhambi. Sawa? Kwa hiyo ninapoliamini jina la Yesu, dhambi inaondolewa. Lakini sio hivyo tu. Twende kwenye Matendo ya Mitume mlango ule wa 10. Sasa kabla kufuatilia kipindi cha jana, nitakushauri ukafanye hivyo. Kwa hiyo nitaanza tu mstari wa 42 moja kwa moja. Nazungumzia habari za Yesu. Hapa ni Petro ameenda nyumbani kwa Kornelio. Anasema hivi, mstari wa 42. Akatuagiza, yani Yesu, tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu, yani Yesu, ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. 43. Huyo, yani Yesu, manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Sasa kumbuka tulianzia wapi? Tulianzia kwamba Yesu anataka kuwa rafiki na wewe na mimi, na akasema tunakuwa rafiki yake ama rafiki zake tunaposhika yale aliyotuamuru. Na tukaona waraka wa kwanza wa Yohana 3:22 anasema tunaposhika amri zake, na amri zake ni nini? Mstari wa 23, kuliamini jina la Bwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo kuliamini jina la Yesu Kristo ni amri. Kwa hiyo kumbuka, dhambi ni kuto kumwamini Yesu. Sasa hapa anasema ninapoliamini jina la Yesu, dhambi yangu inaondolewa. Hajasema dhambi inasamehewa. Vitu viwili tofauti rafiki. Katika Agano la Kale walipokuwa wakichinja madume ya ng'ombe, kondoo na mbuzi, ile damu ilikuwa inafunika dhambi za watu kwa mwaka mzima, ambayo ndo kwa lugha ya leo tungesema msamaha. Lakini katika Agano Jipya, damu ya Yesu Kristo isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote, damu ya mwana wa Mungu inaondoa dhambi. Kwa hiyo wewe uliyempokea Yesu Kristo, sio tu kwamba amekuokoa kutoka katika dhambi, lakini pia ameondoa dhambi yako. Sasa unatakiwa uamini. Ndio maana anasema imani ni kuwa na uhakika. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani ni kusadiki kabisa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wewe unatakiwa uamini, unatakiwa ukubali. Kwa kuwa unaliamini jina la Yesu, dhambi yako imeondolewa, dhambi yako haipo. Sasa hili swala ni jepesi. Sijawahi kuelewa kwa nini Wakristo bado wanajiona kuwa wao ni wenye dhambi. Sijawahi kuelewa kwa nini watu waliozaliwa mara ya pili bado wanajiona kuwa ni wenye dhambi, wakati maandiko yako wazi yanasema mtu aliyeliamini jina la Yesu, mtu aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, dhambi yake imeondolewa. Sasa sielewi. Kumbuka dhambi ni moja tu, ni kuto kumwamini Yesu Kristo, ndio dhambi pekee ambayo inatupeleka jehanamu ya moto. Na nikakwambia hayo mengine yote unasema uzinzi, uasherati, wizi na nini, ni matunda ya dhambi. In fact, ngoja nikusomee Biblia. Hayo yanaitwa matendo ya mwili. Twende tukaangalie, twende kwenye Wagalatia.
Wagalatia mlango wa 5. Hivi vitu ungevielewa rafiki, Ukristo wako ungekuwa super. Ibilisi angeacha kusumbua. Si Ibilisi anadanganya watu kila siku na hata watumishi kwamba wao ni wenye dhambi. Wewe sio mwenye dhambi. Kama umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama umemkiri Yesu Kristo, kama unaliamini jina la Yesu Kristo, dhambi yako imeondolewa. Sikia Wagalatia 5:16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. 18. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Sasa sikia 19. Basi matendo ya mwili, sikia matendo ya mwili ni yapi? Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haya mambo yanayotajwa hapa ndo Wakristo wanaita ni dhambi. Biblia inaita kwamba ni matendo ya mwili. Na amekuambia haya hapa: uzinzi, ulevi, wizi, husuda, fitna. Haya matendo ya mwili dawa yake nini? Mstari wa 16. Basi nasema enendeni katika roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo dawa ya matendo ya mwili ni wewe kuenenda katika roho. Na ili uweze kuenenda katika roho lazima uwe unaishi kwa imani. Lazima uamini kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uliamini jina la Yesu. Hayo yanaitwa dhambi, sio dhambi. Hicho mnachoungama kila Jumapili mkikutana, kila siku kabla ya kulala usiku unasema naomba msamaha dhambi zangu nilizofanya kwa kuwaza na kutenda. Hayo ni matendo ya mwili ambayo Biblia imekuambia kabisa dawa yake ni wewe kuenenda katika roho. Kwa hiyo ndio maana mchungaji ulitakiwa ufundishe watu wako namna ya kuenenda katika roho. Ndio maana mafundisho ya Neema na Kweli yanafundisha watu ili wafikiri kama Kristo, wazungumze kama Kristo na watende kama Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho ya Neema na Kweli yanafundisha watu namna ya kuenenda katika roho. Na ili uweze kuenenda katika roho unaenenda kwa imani, kwa sababu tunaishi kwa imani. Hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Tunaamini kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Hayo ndo maisha ya Ukristo. Ukristo sio dini, Ukristo sio listi, orodha ya usifanye, usifanye, fanya, fanya, usifanye, usifanye. No. Ukristo ni muunganiko wa mwanadamu na Mungu kupitia imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema unapoliamini jina la Yesu, dhambi yako imeondolewa, haipo. Sasa hiyo dhambi mnayoungama ungama, watu wanaungama ungama kabla hawajalala, wakiamka wanaungama, usingizini wanaungama, wakiwa kanisani wanaungama, wakiwa kwenye fellowship, mnaitoa wapi? Na wakati Biblia inakwambia dhambi imeondolewa. Kama unaliamini jina la Yesu, dhambi imeondolewa. Okay, wengine mnabisha, nisikilize hii. Inawezekana wewe unanisikiliza ni Mkatoliki, ama inawezekana ni Mluteri, ama inawezekana ni Mwanglikana. Kuna kitu kinaitwa imani ya mitume. Sijui kama umewahi kusikia kitu kinaitwa imani ya mitume. Ngoja nizungumze nayo kuhusu imani ya mitume. Wote huwa tunaikiri. Mimi nimekulia katika mfumo wa Lutheran. Kwa hiyo tuna imani ya mitume. Kila Jumapili tukutana tunakiri, ama wengine wanaita imani ya Nikea. Tunakiri imani ya mitume. Sikiliza kwenye imani ya mitume wanasema nini? Wewe Mluteri nisikilize, wewe Mkatoliki nisikilize ninachokisema. Hichi kitu unakiongea kila Jumapili, alafu unaongea kitu ambacho ukiamini. Ngoja nisome kwa Wakatoliki inasema nini? Inasema hivi: ninamwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Hiyo ni ya Katoliki naisoma. Na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyetwaa mwili kwa tendo la Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimuni mwa wafu, akafufuka katika wafu siku ya tatu, akapanda mbinguni, anakaa kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ndipo atakuja tena kuhukumu wazima na wafu. Hii ni ya Katoliki, imani ya mitume. Ninamwamini Roho Mtakatifu, kanisa Katoliki takatifu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Sasa Waluteri wanasema nini? Nikienda huo huku juu kote nafanana, nasema namwamini Mungu Baba, Mungu Muumba, namwamini Mungu Baba, Mungu muumba wa mbingu na nchi, si ndio? Mungu mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akafa, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kutoka kwa, si ndio? Alafu nataka tuende kwenye ile cha kukiri kuhusu Roho Mtakatifu. Kwenye Lutheran wanasemaje? Wanasema namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu. Ndivyo tunavyo Wakristo, ndivyo Waluteri wanavyokiri. Alafu wanasema ushirika wa watakatifu.
Ushirika wa watakatifu. Ushirika wa watakatifu. Ondoleo la dhambi. Tunaamini kwamba dhambi imeondolewa. Ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Kwamba tunakiri kwamba tunamwamini Roho Mtakatifu, tunaamini kwamba sisi ni kanisa takatifu, tunaamini kwamba sisi ni ushirika wa watakatifu. Nini maana mshirika wa watakatifu? Kama ni ushirika wa watakatifu, tunaweza tukawa tuna dhambi tena? Unless hatujazaliwa mara ya pili, unless hatujamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Vinginevyo kila Jumapili tukikutana tunafanya ngonjera. Kama unamwamini Yesu Kristo, kama umeshampokea Yesu Kristo, kama umeshamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, dhambi yako imeondolewa. Na inaondolewa mara moja tu. Haiondolewi mara mbili wala mara tatu. Ndio maana ukazaliwa mara ya pili. Ndio maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, nini? Dhambi. Tazama yote yamekuwa mapya, nini? Haki imekuja. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Si hii hapa Wakatoliki mnakiri imani ya mitume, Waluteri wanakiri imani ya mitume, sijui Assembly, sijui sijawahi kuingia kwa Assemblies wala kwa Pentecost, kote kwa wanakiri imani ya mitume. In fact huwezi ukawa Mkristo kama ukiri imani ya mitume. Kwa sababu gani? Kwa sababu msingi wa kanisa, kanisa limejengwa. Tena nikakuonyeshe, tena kwenye Waefeso 2. Waefeso mlango wa 2, naanza mstari wa 20. Angalia anaposema. Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa kama mitume ambao ndo tumejengwa juu yake walikuwa wanaamini kwamba wanaamini kuhusu Roho Mtakatifu, wanaamini kwamba kanisa moja, kanisa takatifu la Kikristo ama kanisa Katoliki takatifu, alafu ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kwamba wanaamini watu wote waliokusanyika kwa jina la Yesu, moja ni watakatifu, mbili dhambi zao zimeondolewa, tatu wafu miili itafufuliwa, nne wanaamini kwenye uzima wa milele kutokufa. Iko hapa kwenye imani yetu ya mitume. Kila Jumapili tunasema, alafu hatuamini. Na kama wewe unaongoza watu halafu ukiamini hicho ambacho unaongoza watu kukiri, si uvue hiyo nguo, uache hiyo ya ibada. Ustahili kukaa hapo kwa sababu unaongoza watu kwenye kitu ambacho ukiamini, na kwa sababu hiyo, kwa kuwa wewe hauamini na watu wako pia wanakuwa hawaamini. Kama unaliamini jina la Yesu, tumeona hapa Matendo ya Mitume 10:43, tumeona Luka 24:47, ukienda pia kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 2 mkasoma mstari wa 38 na 39, dhambi yako imeondolewa. Kwa hiyo habari ya kuanza kusema mimi ni mwenye dhambi unaitoa wapi? Wakati Biblia inasema umeokolewa kutoka katika dhambi. Biblia inasema kwamba dhambi yako imeondolewa kwa kuwa unaliamini jina la Yesu. Sasa kama hauamini, maana yake ni kwamba wewe ni muasi na wewe uko katika dhambi. Sasa tujiulize, je, tunaamini imani ya mitume? Tunafuata imani ya mitume ama tunafuata imani za akili zetu? Tabasamu rafiki. Naongea kwa uchungu kwa sababu ibilisi ametudanganya muda mrefu sana. Hii hapa inasema ninamwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo. Ndio Waluteri wanavyosema, Wakatoliki wanasema kanisa Katoliki takatifu. Anasema ushirika wa watakatifu. Naomba nikuulize swali. Mnapoanza ibada, wewe mtumishi unanisikiliza, kama unasema unamwamini Yesu Kristo na kwamba mitume unaamini wakina Petro wakina nani walikuwa ni mitume wa Yesu Kristo, wao wanasema hivi, wanaamini kwamba watu wote wanaokutanika kwa jina la Yesu wamekuwa ni kanisa takatifu. Watu wote wanaokutana kwa jina la Yesu wamekuwa ni watakatifu, ushirika wa watakatifu. Unasema kuna uwezekano wengine wanaenda hawajazaliwa. Ndio maana tunasema lazima uwe umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo hii habari ya kila Jumapili unasema tunaomba msamaha wa dhambi, naomba msamaha wa dhambi, inaonyesha kwamba huamini jina la Yesu Kristo lina uwezo wa kuondoa dhambi yako. Na kwa sababu hiyo wewe ungali umo katika dhambi zako, na hivyo wewe ni muasi, na ukifa unaenda jehanamu ya moto. Si dhambi haiondolewi kwa matendo mema. Ingekuwa dhambi inaweza kuondolewa kwa matendo mema, Yesu asingekuja na kufa msalabani na kumwaga damu yake. Dhambi inaondolewa kwa kuamini kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo pale msalabani, kwamba alitoa uhai wake, akamwaga damu yake, dhambi zetu zioshwe, zisafishwe, ziondolewe. Ndicho hicho tunachokikiri hapa, kwamba tunapoliamini jina la Yesu tunaamini kwamba tunakuwa kanisa takatifu, Tunaamini kwamba tumepata ondoleo la dhambi. Tunaamini kwa kufufuliwa kwa wafu ama ufufuo wa mwili. Tunaamini kwamba uzima wa milele. Ndicho tunachokiamini. Huo ndio Ukristo wetu. Sasa wewe mchungaji unaamini nini? Inakuwaje unasema unaliamini jina la Yesu? Unasemaje unakuwa unaamini kwamba imani yako ni kama imani ya mitume ambao walikuwa wanaamini kwenye ondoleo la dhambi, alafu wakati huo unaambia watu wako ni wenye dhambi? Kama watu wako wana dhambi na Yesu hakuwaokoa kutoka katika dhambi zao, maana yake ni kwamba hawa watu wakifa wanaenda jehanamu. Huokoki kutoka katika dhambi baada ya kufa. Unaokoka na kutolewa katika dhambi unapoliamini jina la Yesu. Sijui kama unanielewa rafiki tunachokizungumza. Kama unasubiria kwamba ushinde dhambi baada ya kufa, maana yake kifo ama mauti ndio mwokozi wako na sio Yesu ndio mwokozi wako. Tunaokolewa kutoka katika dhambi kwa sababu Yesu. Ndio maana ni kwa imani. Ndio maana tunatia imani kwa Yesu Kristo, sio imani katika matendo yako wala mwenendo wako. Ndio tofauti kati ya Ukristo na imani ama dini nyingine zote. Sisi tumaini letu, sisi ujasiri wetu ni Yesu Kristo. Ndio maana amesema yeye ni njia, yeye ni kweli, yeye ni uzima, yeye ndio anayetuleta kwa Baba. Hakuna njia nyingine ya kufika kwake. Kwa hiyo rafiki, fanya maamuzi leo hii. Tia imani yako katika jina la Yesu. Kama unasema naliamini jina la Yesu lakini huna uhakika kwamba inaondoa dhambi, my friend, ukidondoka sasa hivi ukifa unaenda jehanamu ya moto. Unaposema ya naamini lakini tunakosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, ndio maana unatia imani yako kwa Yesu. Imani yako kwa Yesu inakutakasa. Muda ni umeisha, tuende nikusomee sehemu haraka haraka. Twende nikakuonyeshe Matendo ya Mitume 26. Muda nao hautoshi. Mambo haya bwana haya. Mimi sijui. Alafu watu wakisikia wanasema Huruma Gadi anapotosha watu, anawaambia kwamba dhambi imeondolewa. Sio mimi, neno linasema na mitume wote wanasema hivyo. Sasa wewe ni Mkristo namna gani? Unamfuata Yesu upi? Wa maboksi ama Yesu original? Twende Matendo ya Mitume 26 mstari wa 17, ni mstari wa 17 mpaka wa 18. Paulo ametokewa ama Sauli ametokewa na Yesu, anatumwa. Anasema Bwana Yesu anamwambia hivi, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa imani katika jina la Yesu Kristo inasababisha utakaso. Kwa hiyo tukikutana kanisani, baada ya kusema mimi niliye maskini na mdhaifu na mwenye dhambi na mchafu na konokono na kiroboto nisiyefaa mbele ya Mungu, ilitakiwa tuanze kwa kumshukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa kuwa ni Mungu uliyejaa rehema na neema nyingi. Asante kwamba ulimtoa mwanao wa pekee akafa msalabani ili dhambi zetu zipate kuoshwa na kuondolewa kwa damu yake. Asante kwa sababu ya Yesu Kristo na mwili wake sisi tumepata kupatanishwa na wewe. Asante kwa maana hakuna dosari wala kasoro kati ya sisi na wewe. Asante kwa maana tofauti na uadui uliokuwepo umeondolewa na msalaba wa Yesu Kristo. Leo hii tunaweza kusimama mbele zako Mungu tukiwa na ujasiri, tukiwa tuna furaha, tukiwa tuna amani. Asante kwa maana kwa kuwa tunaliamini jina la Yesu Kristo, damu ya mwana wako Yesu Kristo inatusafisha na dhambi yote, inatusafisha na udhalimu wote. Asante Mungu wangu kwamba dhamiri zetu sasa hivi ni njema na safi na tunaweza kukuabudu wewe katika moyo wa kweli. Mungu wangu, tumaini letu na ujasiri wetu ni Yesu Kristo. Pasipo Yesu Kristo na damu yake sisi hatuwezi wala hatufai. Lakini kwa kuwa tunaye Yesu Kristo, kwa kuwa sisi tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ndio maana leo hii tumesimama mbele zako tukiwa tuna ujasiri, maana tunajua tunakubalika mbele zako kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu ya kile tulichokifanya, kwa sababu ya sadaka ya mwanao, sio kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya upendo wako, sio kwa sababu ya kujituma kwetu, lakini kwa sababu ya huruma zako, kwa sababu ya rehema zako, kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya upendo wako. Baba yetu, tunasema asante. Hakika ni furaha iliyoje kuwa na uhusiano na wewe. Unaona, hivyo ndivyo tunatakiwa tuanze ibada, hivyo ndivyo tunatakiwa tuanze kuomba. Unajua nini rafiki, muda umeisha. Kama unataka maisha namna hiyo, toa maisha yako kwa Yesu leo hii. Uachane na dhambi. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa. Maana yake ni kwamba umeachilia imani yako katika jina la Yesu Kristo na kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na kwa sababu hiyo wewe ni mtakatifu wa Mungu. Wewe sasa hivi ni sehemu ya kanisa takatifu la Mungu. Wewe ni sehemu ya washirika watakatifu wa Mungu.
Hongera sana, tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi, tuweze kuomba na wewe. Na ukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, na kwa Roho Mtakatifu atakutunza mpaka siku ya kuja kwake Yesu Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.